Kwa majina naitwa Musa Juma, ni katibu mkuu wa Chama cha Baiskeli Tanzania. Sisi kwa upande wa chama kwanza tunampongeza ambaye aliandaa haya mashindano ya leo, na kwa kweli kusema kweli ni jambo zuri, na tungependa zaidi kuona watu wengi zaidi wanajitokeza kuweza kuandaa mashindano kama haya ili vijana waweze kupata fursa kuonyesha vipaji vyao. Pia wataweza kupata hata kipato japo kwa kidogo, kwa uchache hivyo hivyo, kwa ndio tunaanza hapo, baadaye tutaweza ukishapata wadhamini wengi, na uhakika hata zawadi zitakuwa nzuri sana. Tunatoa wito kwa wachezaji kuendelea kufanya mazoezi. Pili, tunatoa wito kwa wadau kujitokeza kuweza kuongeza nguvu yao kuweza kufanikisha hili swala, kwa sababu hii ni katika kuadhimisha siku ya baba wetu wa taifa Mwalimu Nyerere. Tabora kusema kweli ina historia kubwa sana na kiongozi wetu huyu baba wa taifa Mwalimu Nyerere, pale ndipo aliposoma. Kwa hiyo tumeona ianzie pale. Vituo viko vitano mpaka sasa hivi, yani mipango bado maandalizi yanaendelea, lakini itakuwa vituo vitano. Siku ya kwanza watakwenda, wanaweza kulala Nzega au mbele kidogo ya Nzega. Siku ya pili Shinyanga, siku ya tatu Mwanza, siku ya nne Bunda, siku ya tano watamalizia hadi kijijini kwa Mwalimu Baba Taifa Mwitongo Butiama.
Na washiriki watakuwa ngapi?
Washiriki tunategemea 150.
Naitwa Murtaza Kara. Mashindano yalikuwa ni mazuri. Tumeweza kushindana kwa umoja, kwa undugu na tunashukuru tumemaliza salama wote. Pole kwa wenzetu ambao labda wamepata bahati mbaya. Nadhani kuna mwenzetu mmoja alipata pancha, kuna mwingine nimemwona amepata breakdown. Pole kwa wenzetu, lakini otherwise mashindano yalikuwa ni mazuri. Ushindani ulikuwa ni mgumu, hususan sijui kwenye peloton ya mbele ambayo wenzetu vijana walikuwa. Mimi na miaka 50, kwa hiyo nilikuwa nagombania taji la washindi wa miaka 45 kwenda juu. Kwa hiyo nilikuwa kwenye peloton ya pili na tulikuwa na vijana pia kwenye ile peloton na tulikuwa na wenzetu ambao walikuwa zaidi ya miaka 45, na nashukuru tumeshindana, tumesaidiana mpaka mwisho tumeweza kufanikiwa na kumaliza, mimi nikiwa ni mshindi wa grupu hiyo ya miaka 45 kwenda juu.
Jina langu ni Benson Adam, mwakilishi kutoka kampuni ya Sasi Logistics ambayo pia inaidhamini timu ya Team Matambuu, na hivi karibuni timu yetu Team Matambuu imeungana na timu ya Kidachi ambayo ni ya Uholanzi inaitwa Red United, ambayo tumepeleka wachezaji wetu pia kule Uholanzi ambao wanaendelea kufanya mafunzo kwa kushirikiana na wenzetu kutoka nchi ya Uholanzi, ambapo hivi karibuni wamekuwa wakishiriki katika mashindano tofauti tofauti huko Uholanzi, na hata karibuni hapa kuna mashindano makubwa yamefanyika Uholanzi. Tumefanikiwa timu yetu ya Team Matambuu kuchukua nafasi ya pili, ya tatu na ya tano, na hivyo kuzidi kupeperusha bendera ya Tanzania katika mchezo huu wa baiskeli. Kwa hiyo tunazidi kuwa encourage pia wadau wengine pia kuona umuhimu wa kusapoti mashindano haya ya baiskeli, kwa sababu si kuacha tu kwamba ni kwa ajili ya kutengeneza afya, lakini pia anatengeneza ajira, na hivyo tunaona kwamba ni kitu muhimu sana kwa serikali pia kujaribu kuyapa macho tena michezo huu wa baiskeli, kwa sababu unakuwa kwa kasi, na hivyo kuna umuhimu sana wa kuzidi kutengeneza namna ya kuweka miundombinu pamoja na kusaidia katika kuongeza uelewa kwa wanajamii ili kuweza kukuza zaidi mchezo wa baiskeli kwa ajili ya faida ya taifa kwa ujumla.
Naitwa Jamila Abdullah. Nimeshiriki hizi mbio kwa mara ya tatu, yani hii ni mwezi wa tatu tunafanya hizo mashindano. Na leo pia nimekuwa mshindi wa kwanza, nimefurahi sana. Mazoezi ni sehemu yangu ya maisha ya kila siku, kwa hiyo nimezoea kushindana, na ushindi wa leo ilikuwa ngumu kidogo, maana hao vijana leo walikuwa race sana.
Jina naitwa Frank Emmanuel Mariki, leo mshindi wa kwanza kwa upande wa vijana. Pesa ya leo ilikuwa ni nzuri sana kwa mimi hapa. Pia napenda vijana wengi wajitokeze kwenye hii race washiriki kama hivyo. Nafurahi sana yani wao wanakuja kushiriki wapate experience. Bado na changamoto bado ipo sababu vijana wengi wapo wanakosa support. Shida ni support ndio wanakosa, na maana inakuwa ipo mchezo upo chini sana mchezo wa baskeli.
Kwa majina naitwa Abdurrahman Hussein, mimi ni Director of Sport Davelo Cycling. Tumekuja hapa leo kuwapa support ndugu zetu Pedal Pursuit. Hii ni event ambayo imekuwa inatokea kila mwezi na imekuwa ni hamasa kubwa kwa wale ambao wanataka kushiriki kwenye mashindano au kujifunza na kupractice how kwenda kushiriki kwenye mashindano ya mbio za baskeli. Kazi yetu kubwa ni kuhamasisha na kukuza mchezo wa baskeli Tanzania. Tumekuwa tunaandaa mashindano, tumekuwa tunaandaa challenges tofauti tofauti, na kujaribu kuongeza hamasa tumeandaa siku ambayo tunasema ni siku ya community au kama ni bicycle festival ambayo tunaita Davelo 100, ambao watu tunawajaribu kuwasukuma watu waendeshe kilomita 100 au dakika 100, ambayo itafanyika tarehe 15 mwezi huu wa 9. Itafanyika Coco Beach hapa Coco Bravo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.